We were here because we had come to celebrate the consecration of Bishop Mukundi. He's the newest bishop of Reigners Church, and he's a friend and brother. So we were here, and we also recognize the importance of the church in leadership and in matters governance. Right now, we have a lot of things that are going on in the country, and more than ever, we need everybody on board to be able to steer this country forward. We are having very uncharted waters where we have a new government in place and we have other people who feel disgruntled. And the maandamano, for example, have not been very good during this time where farmers are preparing their farms to farm. And we wish that the opposition can just sit down as agreed, and that people can be able to sort out their differences without going to the streets, because the streets has casualties, and the casualties are mostly women and children. And those are the people that hao ndio wanaumia zaidi wakati watu wameanza kuzozana. Na tukiangalia kama wenye waliaga wengi walikuwa ni vijana wadogo, young people, young men who get excited about all these things without a second thought. And so if everybody could just call for sobriety, sit down, have a dialogue round the table without the violence that we have witnessed, I think we can be able to steer this country moving forward. Kenya is bigger than all of us. We all have a place to play. And even those that were staying far from the leadership, maybe it is time to put our heads together. But I would also call upon the government side to don't close doors. People change. Let people come on board and let people discuss together. Don't look like you're chasing away other people. Let them work together and we can see where this country will go to. I'm sure things will work out.
Vile ninaweza sema ni kwamba kanisa siku hizi ni kama imemezwa na serikali, kwa sababu tunaona ya kwamba viongozi wa dini wanaimba tuni moja na serikali. Hatusemi kuimba tuni moja na serikali ni vibaya, lakini vile tunajua ni kwamba kanisa ndio inafaa kuwa watchdog na kuangalia maovu ambayo inatendeka katika society. Na kwa sababu hiyo vile ninaweza sema ni kwamba kanisa likuwe lisimame mahali pake ambapo litaweza kuona maovu ambayo yanatendeka katika society yetu ili waweze kuyarekebisha. Number 2, kanisa limemezwa hivyo kwa sababu kunasemekana viongozi fulani wa dini ni kama wananunuliwa na wanasiasa, wanawanunua na pesa ili wasiwakosoe kwa njia moja au nyingine. Vile ninaweza sema ni kwamba sisi kama watu wa dini hatufai kukua tunanunuliwa na serikali na viongozi wa siasa. Hapana, tunafaa kuwa tumesimama kindete, tuangalie kama ni right ni right, kama ni wrong ni wrong. Kitu cha tatu ni kwamba mahali tumefika ni kana kwamba watu ambao wanakuwa weko kwa serikali, juu kanisa ni kama limejifanya liko chini ya watu ambao weko kwa serikali. Umeona saa hii ndio wanaita watu wa kanisa, wanaambia mabishops na mapastors wafunge kanisa, tutaombea mahali pamoja. Hatusemi hiyo haifai, lakini tunajua ya kwamba wakati ambapo unaona kiongozi wa nchi ndiye ana summon watu, kuna kitu ya authority ya spiritual ambayo haifanywi, haifuatwi vizuri. Ni watu wa dini ambao wanafaa kuita watu wa siasa, sio watu wa siasa wanafaa kuita watu wa dini. Hiyo ni kitu ambayo tunafaa kuirekebisha, especially ikikuja mambo hii ya maombi inaitano. Kwa hivyo ni kumaanisha ukiona kama rais wetu anaitana hiyo mambo, ni vile watu wa dini ama viongozi wa dini wamelala. Kwa hivyo tunafaa kuamka ili tuwajibike na tukue watu ambao wanaenda kwa njia ambazo zinafaa.
You see, we have a very good government, and government, first of all, that believes in the church, and a government that believes that people can have different opinions. And the president has many times, on many occasions, saying that he's willing, or rather, he's okay when different people Criticize objectively the government. And you see, one of the mistakes that happened in the last government is that we had a government without an opposition. So let the church be free to give their own opinions. If they have an opinion different from the government position, let them say it, because they are leaders. We acknowledge, we accept that the church has leaders who lead the same people that we lead as politicians. So let them not shy from speaking the truth, or rather pointing out the areas where the people are suffering. The church leaders spend a lot of time with our people, so they can get an opportunity to listen to the people and understand the concerns from the people and the challenges that our people are going through. So when they speak for the people, we take them very seriously. Yeah? We also depend on their prayers from time to time. Let them play a role of guiding our leaders and advising them. For even from their pulpit, let them advise us and we will listen, because we recognize that they have got a role to play. Even from the old times, the ancient times, the church has been at the forefront of advocating for the issues of the people.
Na kwa upande wa kanisa, ningeomba kanisa ichukue msimamo ya kuona ya kwamba inatukosoa na njia ambayo inafaa. Kama serikali tunakosea, wacha kanisa isimame kwa msimamo mmoja wa kutukosoa. Kama tunafanya mambo mazuri, pia kanisa isimame na msimamo huo huo. Lakini kanisa isionekane ni kama inayumba yumba upande mmoja, inayumba yumba upande mwingine, inayumba yumba. Ichukue msimamo mmoja wa kusema ya kwamba haya mambo mnafanya ni mazuri, tunayaunga mkono. Haya mengine ni mabaya, hatuyaungi mkono. Kwa sababu ikichukua msimamo tofauti, basi kutakuwa na tofauti kubwa katika nchi yetu na katika kaunti yetu. The bishops who are here, including my Lord Bishop Mukundi, that even as we commemorate what God has done for you, it is the high time the church will rise above its standards. Mtukosoe sisi ambao ni serikali na tuko kwa serikali. You are supposed to be the watchdog of this country. So don't let the country go haywire when you are supporting this and the other and supporting the evils of this nation. You should stand out and be counted. So you call sin sin, don't baptize it. If you are not comfortable with me in what I'm doing, just say it and rebuke me with love and we move together. So be the watchdogs of this country, of this government that we are serving, the government that we are in, and the society as a whole. Help us to implement even what we need to implement in this county, in this country, because without the church, then there is no country that we are serving. Si ndio? Si hapo ni kweli? Kwani nimeongea vibaya viongozi wa kanisa? Tukosoeni, twirei kuria kurathie nae na kuria kurathie wega, na mutikanoge ni gutunyoganyoga mugitwiraga bau batireka atia, batirathie wega. That is the only way we can be able to know that we are doing right or wrong. Na kwa hivyo, kwa wanahabari, ningeomba kanisa ichukue mstari wa kwanza kuhakikisha ya kwamba mambo ambayo ni maovu katika nchi yetu, katika kaunti yetu na katika mienendo yetu, kama sisi ni viongozi na serikali, tungeomba kanisa iwe katika mstari wa kwanza kutukosoa na kutuonyesha njia. Na pia mchukue jukumu ya kuona ya kwamba mambo ambayo hayaendi sawa kulingana na maagizo ya Biblia katika nchi yetu, muwe wa kwanza kutukosoa, ndio tuweze kufuata mwendo kamili.